Usipofuta kibao kamwe hutoelewa kwa nini gari la kubebea taka nalo hupelekwa car wash likaoshwe vizuri ili likabebe taka tena. Hivi kuna maana gani kuomba Mungu akupe maisha marefu halafu kila siku unapoteza muda tu? Yaani unaomba Mungu akupe muda wa kuendelea kuishi ili upoteze muda, au unaomba Mungu akupe maisha marefu, mali na utajiri ili ukija kufanikiwa utunyanyase? Nadhani kuna haja ya kukaa na kufanya tathmini ya namna ambavyo thamani ya siku zako hapa duniani itakavyopimwa. Maana cha muhimu kwetu sio miaka uliyoishi kwenye maisha yako, bali maisha uliyoishi kwenye miaka yako. Ni kweli tupo duniani kwa ajili ya maisha yetu, ila zaidi kwa maisha ya watu wengine. Sawa, we ni dokta, una PhD au profesa, umefanya tafiti nyingi, umeandika maandiko mengi, ila huku uswahilini kwetu kwenye maisha ya kawaida, watu wangapi wanayajua? Hicho kisomo chako kinatusaidiaje majirani zako mtaani au wale ambao hawatukupata bahati ya kwenda shule? Au pengine Mungu amekujalia una biashara, una kazi nzuri, pesa au maarufu, unawasaidiaje wenye uhitaji na wasiojiweza? Mito hainywi maji yake, miti haili matunda yake, hata jua halitumii mwanga wake, mwezi ndo kabisa hauna hata mwanga wake. Unachukua mwanga wa jua unaimulikia dunia. Maisha ni mazuri ukiwa na furaha, ila maisha ni mazuri zaidi watu wengine wakiwa na furaha kwa sababu yako, alisema Papa Francis. Wanaojua historia ya muziki nadhani wanamfahamu Tupac Shakur. Tupac alikufa na miaka 25 tu, lakini ukisikia mambo aliyoyafanya kwa ajili ya watu na kwa namna dunia inavyomkumbuka unaweza kuhisi aliishi miaka 80. Au hayati Bob Marley aliishi miaka 36 tu, ila leo dunia inamzungumzia kama aliishi miaka 100. Sasa wewe ndugu yangu hapo jiulize, hata ukipewa hayo maisha marefu unayoomba kila siku, dunia itakukumbuka kwa lipi? Hautakumbukwa kwa ulichojifunza, utakumbukwa kwa ulichoifundisha jamii. Hautakumbukwa kwa ulichokipata hapa duniani, utakumbukwa kwa ulichokitoa. Vyeti vyako, sifa zako, pesa zako sio muhimu. Cha muhimu ulivitumiaje kusaidia wananchi wa kawaida na wenye uhitaji? Ukiona Mwenyezi Mungu anamchukua mja wake, nadhani kuna sababu kuu mbili. Pengine ameshamaliza kazi aliyomtuma aje kuifanya duniani, au ameona hakuna dalili ya kutimiza kusudi lililomleta duniani. Kwa lugha nyingine, anapuyanga tu. Swali ni je, unajua kilichokuleta duniani na umeshaweka mikakati ya kukitekeleza, au na wewe unapuyanga tu? Kama unaamini ulizaliwa kwa bahati mbaya, basi na kuhakikishia utakufa kwa makusudi. Hebu jiulize, kama leo hii Israeli mtoa roho za watu akija kwako akakuuliza umpe sababu za kutokutoa uhai wako, utamjibu nini? Wakaguru wanasema ukiona kimeiva ndo kimeshaanza kuoza. Futa kibao. Usiridhike kama ng'ombe aliyefungwa kwenye kiti cha plastiki, kisa tu anakula majani, anaamini hawezi kuondoka kwa sababu amefungwa. Yaani namaanisha usiendelee kufanya vitu vya kawaida tu na vile ambavyo umezoea kuona watu wanavifanya kwa sababu unaamini upo salama. Jaribu vitu vigumu. Usiogope maumivu na hatari. Maisha mchezo wa kupona. Hakuna kitu salama hapa duniani. Kama leo ulivyoamka asubuhi, uliingia bafuni ukaoga ukatoka salama, ujue kuna watu wamedondoka bafuni na wamekufa. Kama ulikula hata chakula tu, ujue kuna watu wamekufa kwa chakula chenye sumu au hata kupaliwa tu. Kama ulipanda gari, bajaji au bodaboda, ujue kuna watu wamepata ajali, wamejeruhiwa na wengine wamekufa leo hii hii. Kimsingi maisha yako hayana usalama hata kidogo. Hisia zako tu ndo zinakudanganya kwamba uko salama. Moja kati ya ukweli kuhusu maisha ni kwamba unaishi ukiwa ni marehemu tayari. Hakuna mtu atatoka duniani akiwa mzima. Jitoe, fanya vitu vigumu, usaidie jamii, kabiliana na changamoto, na sio kubweteka tu kwa kuamini kwamba wewe na familia yako mpo salama. Maisha mzigo mzito, ukitoka kichwani begani, begani kichwani tena, sio chini, mpaka mwisho wa safari. Futa kibao, utimize Mungu alichokusudia kukuleta duniani. Kama mafanikio angekuwa ni kitu rahisi, kila mtu angekuwa amefanikiwa. Futa kibao, ondoka kwenye comfort zone.